Mwakitalima juzi jana na leo au
Naam, mimi hapa Shemalon Fondo.
kafanyaje?
Mimi mwenyewe tunaitwa Justin Joel Mwakitalima Shemalon Fondo.
Ha? Ukuta umeme?
Ukuta wa Berlin. Yani zile nondo za chuma au tunakwambia ule ukuta wa moto.
Imekuwa.
Ya.
Unahisi mnakwenda kutoboa?
Iwe jua iwe mvua, tunakwenda kumwonyesha Power Dynamo kwamba sisi wakubwa. Unajua wakubwa ndio wanaanza ligi ya mabingwa msimu huu, yani kuanzia kwenye tarehe 16 17 ndio wenye klabu bingwa Afrika ndio wanaanza kucheza mpira.
Kwa nini unapata ujasiri sana kusema kwamba Power Dynamo mnakwenda kumfunga, ama kwa sababu mlimfunga kwenye siku yenu ile Simba Day?
Hapana. Ile Simba Day ilikuwa ni bonanza, tunakwenda kwenye klabu bingwa. Wamejipanga, tumejipanga, lakini na kuahidi anakwenda kufa pale pale nyumbani kwake Kitwe.
Nini ambacho kinafanya mpaka ujiamini zaidi na Simba yako? Kilichoongezeka nini kwa mnyama?
Jimmy Baleke, Onana, Moses Phiri Jenerali, Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, namba 6 Tanzania peke yake si Fabrice Ngoma.
Ndio namba 6 peke yake.
Hakuna, yani ndiyo viungo bora Tanzania kwa sasa, Fabrice Luamba Ngoma na wengine, huku kuta ukiongozwa na Shemalon Fondo akisaidiwa huku na Baba Esther na Zimbwe Junior, Baba Maraika.
Midfield teacher. Wanasimba mnaringa sana sasa hivi.
Kama tuna lazima tulinge kama Mpenja mnavolinga. Mpenja mnalinga, Simba nayo nalinga kama Mpenja TV.
Tunaringa? Sawa, lakini wenzenu huko mtani mwendo wa 5-5.
Hizi tano sisi hatujaanza leo, tulianza nazo, tulianza nao wao.
Wanasema kwamba mnashinda lakini eti hamna raha. Hii ni kweli au?
Raha unaitaka raha gani? Unataka Simba ashinde tukale biriani? Hatuna storia hizo siku hizi. Waache tuendelee kutamba, lakini sisi ndio tunaanza, sisi ndio wakubwa. Hizi tano tano sisi tulishapiga, alafu wamekutana na miteremko.
Kwamba sasa ni miteremko?
Wamekutana na kuna timu pale hasa sisi tajiri wa Iringa yule.
Acha bwana.
Wamekutana na Hasas, timu haijulikani baba nani mama nani, wanakwenda kukutana na wale wamepigana vita kule wa Sudani, haijulikani baba nani mama nani. Twende kule ukakutane na Ahali, ukakutane na Mamelodi, ukakutane na Wydad, ukakutane na vilabu vikubwa, unacheza huko. Yani wana Mungu, Mungu wao aliwapa ganda la ndizi la kuteleza.
Sasa wanakutana na El Merreikh. Kwa hiyo huamini kama wanakwenda kutoboa huko, kwenda kumchapa.
Elmeleki shida iko pale pale. Elmeleki njaa inawasumbua, wamekimbia mpaka nyumbani kwao kwa sababu ya vita. Sasa unakwenda kucheza na watu ambao wana machafuko nyumbani kwao, yaani ile Waswahili wanakuambia umepiga bomu mchwali.
Kwa El Merreikh pia
Hakuna timu mule, mimi nakwambia papatu papatu sawa, lakini kote huko ni mchekei. Pia ninawaomba tu, yani mimi nawaomba tu waingie kwenye makundi. Naomba waingie tu kwenye makundi, alafu kule wataenda kutukuta wanaume kule.
uwaambie kwamba mkutane nao huko.
Alafu wanaume wanacheza Super League.
Wenzenu wana mwendo wa kuchomekea Max Nzengeli Day, Yanga 5, alafu yeye kachapa 2.
Kuchomekea wamejifunza. Tulikuwa na namba 6 alikuwa anaitwa Justice Majavi, alikuwa anachomekea mwanzo mwisho. Hawa kuchomekea wameanza kujifunza juzi. Justice Majavi kiungo bora ndio alikuwa anachomekea uwanjani. Hawa kuchomekea wameanza juzi.
Lakini imelipa. Kwao imelipa ile.
Wao kwa sababu hivyo vitu kwao ni vigeni. Hata walivyofunga magoli 5 walifanya sherehe. Sisi 5-5 hizi tumezizoea. Umeona? Kwa hiyo wao vitu vipya kwao lazima wavisherekee. Sisi tunaviona vya kawaida, swala la kuchomekea, la kufanya nini, sisi tumeshaviona vya kawaida. Alichomekea Steven Sey.
Mzee wa kupunga anawapungia.
Aliwapiga watu na akachomekea akawapungia, kaweka hapa. Sasa hii nini?
Kwa hiyo naambiaje sasa kuhusiana na Simba yako? Maana wanasema kwamba pale mpige picha kabisa msimamo. Wenyewe wamesharudi hapo na Balaa nalo wanatetea kombe.
Wamerudi, waache warudi.
Tutawaacha wafanye kazi, sisi tunakwenda kwanza kuhangaika na wakubwa wenzetu. Tukirudi tutarudi kwenye ligi, ndio watakapojua mkubwa nani. Msimu huu hatutowaacha salama, hatumwachi mtu. Tumeanza na Ngao, Ngao anahitaji wenzie wa kumsaidia kulinda ofisi za Simba pale.
Ukiwa na maana gani?
Ngao amerudi, alipotea alikokwenda, ndio maana amerudi sasa hivi amepauka. Sio Ngao yule tuliyemzoea sisi.
Kwamba mko naye nyie. Sasa huyu wa kwenu anasema kama amepauka amempausha nyie.
Wao ndio wamempausha, si ndio tumemrudisha huko aje anenepe, aje apate pila biriani, pila minyamanyama, mikacholi, miegg chop na nini. Ndio maana tumemrudisha sasa, na yule mkubwa naye tunamrudisha mwishoni mwa msimu. Hautoamini kitakachotokea.
Kombe la ligi kuu ya NBC.
Hautoamini kitakachotokea. Huenda na Super League tukaiacha nyumbani. Niwakaribishe kwenye ufunguzi wa Super League, waje waangalie wakubwa. Super League ufunguzi unafanyika hapa. Rais wa FIFA jopo lake, rais wa Kafu na jopo lake, Wajerumani, Waingereza, Waturuki, Wagiriki, wote tutakutana Lupaso.
Sawa, Justine Mwakitalima, umeshuhudia Ndondo Cup. Ni mara yako ya ngapi kushuhudia Ndondo Cup na kwa nini ama ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unakuja kwenye Ndondo Cup?
Mimi starehe yangu kubwa mpira, sinywi pombe. Mimi ni kanisani na mpira. Kwa hiyo toka ndondo ilipoanza hatua za awali, mimi nilikuwepo kwenye ndondo na mpaka nitakwenda mpaka fainali, sijawahi kukosa uwanja wa Kinesi. Yani mimi wanajua tu ukifika muda wa saa 9 nawaambia niko Kinesi ndondo.
Miaka 10 ya Ndondo Cup unaionaje?
Ni maokoto tu. Mwendo wa maokoto tu.
Mwendo wa maokoto. Ushaokota sana?
Mimi nishaokota sana huko.
Acha bana.
Mimi nishaokota.
Chama lako lipi?
Mimi uzuri sina chama, sina timu yoyote kwenye ndondo. Mimi timu inayocheza vizuri ndiyo naishabikia. Ila mwakani nitaingiza timu wekundu wa Terminal, tutaingiza timu ndondo.
Sawa, fainali sasa ni rasmi tarehe 3 na kwenda kupigwa, ambayo inawakutanisha Madenge FC, mabingwa watetezi wa Ndondo Cup hao. Wanakwenda kukutana na Kibangu Rangers. Kwa namna gani ambavyo unautizama huo mchezo wa fainali?
Mimi napenda kwanza vile vituko vya umu. Huyu kabeba kuku, huyu kabeba mchicha, huyu kabeba sambusa. Mimi ndio burudani yangu tosha. Nakaa pale na kunywa uji wangu na visheti vyangu.
Hujaona mchezaji ambao unaona Simba pale dirisha dogo ataingia mwa?
Simba hatuja, zamani ndio tulikuwa tunatafuta wachezaji kutoka ndondo.
Ila sasa hivi
Sasa hivi Simba tunaangalia tumtoe nani Ahali, tumtoe nani Raja, tumtoe nani Wydad. Ndio mtazamo wa Simba Sports Club.
acha bana.
Hatuwazi kwamba tukamchukua mchezaji kutoka Lipuli, hatuwazi tukamchukua mchezaji kutoka Mbeya City. Tulishaondoka huko, sisi tuko huko kwa kina Wydad.
Sawa Mwakitalima, kila la kheri bana.
Bwana, mimi niwaambie tu Mpenja TV, endeleeni kula nyama, endeleeni kunywa mtoli, nyama mtazikuta chini kwenye Simba Sports.
Sawa. Mtani wako anakutana na JKT Tanzania kwa Masawire kule, vipi huo mchezo?
Wacha pale wakachezee kwanza gwaride, ndio tutaangalia ubora wao kule.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.